Ama industrial park ambayo iko hapa Mumias West akapeleka Likuyani. Mimi nataka kuambia wale watu wa Vitina ya kwamba hii factory yetu ambayo itakuwa the biggest organic fertilizer plant in the Lake Region Economic Bloc inatugharimu shilingi bilioni 1.7, 1.7 billion Kenya shillings. Baada hii factory kutengenezeka, tutawezesha vijana wetu 1500 will be employed here. Ile project ya Likuyani inaitwa County Aggregation Center. Mradi wa huko ni shilingi milioni 500. Lano waino bukula shilingi 1.7 billion. Onyala kukoleza nende shilingi milioni 500 kweli? Mradi gani ndio kubwa hapo? Hiyo mradi ya Likuyani, hiyo ni mradi ambayo itasaidia mpaka watu wa Uasin Gishu. Hiyo ni mradi wa kuzalisha na kusaidia wakulima, na wale ambao watapata kazi pale, there will be 500 people kule Likuyani, na anokuzokunyola 1500. Mradi gani ndio kubwa? Lano nyola bandu banda kupolioka bamanyisha bola kweli. Jambo la mwisho, mimi kama chairman na champion wa mambo ya sukari nchini Kenya, nilikuwa nambari 2 after the president. Tulisema lazima kampuni zetu za sukari zifanye kazi. Nilikuwa mstari wa kwanza to organize the first ever sugar conference ambayo ilihudhuriwa na Mheshimiwa Wetangula, na baada ya hiyo conference mambo ambayo tulitilia mkazo na makhuwa ka Mumias Sugar. Na mimi nikasema kwa sababu serikali kuu through the cabinet na pia wabunge wetu, they wrote off 117 billion Kenya shillings ambazo ni za kampuni ya Nzoia, Chemelil, Sony, Muhoroni na Miwani. Mumias Sugar was not included. Na sisi hapa kama watu wa Mulembe, watu wa Kakamega, kama viongozi, I took upon myself kuhakikisha tumefanikisha hiyo conference, and we have written to the president. Juzi tulimpelekea hiyo memorandum 33 billion Kenya shillings ambazo Mumias Sugar inadaiwa is going to be written off by the government of the Republic of Kenya. Hiyo mimi niliongoza viongozi 12 elected leaders wa hapa Kakamega, akiwemo mbunge wetu hapa Mbuyu. Tukaenda kwa rais and he has committed himself through the cabinet kuhakikisha kampuni yetu ya Mumias Sugar inafanya kazi. Mimi kama gavana wenyu hapa, my priority kwa mambo ya Mumias ni kuhakikisha yule investor ambaye ako kule, jambo la kwanza alimange nuclear orake mkhonye. Jambo la pili, wakulima wakipeleka miwa kule walipwe. Itani za ni shilingi 6,000. Embolere investor wa Mumias andika bandu befu okhurula Mumias yani. Akifanya hivyo, akilima nucleus, watoto wetu waandikwe kazi hapo, wale ambao walikuwa wanafanya kazi Mumias, former employees, there are almost 1,000 of them. Wakulima wetu wakipeleka miwa, they must be paid after 2 weeks. Mimi sina shida, lakini ikiwa yule investor atashinda kulipa wakulima, ataandika watu kutoka Uganda, olekha bandu befu hapo, sisi hatutaelewana na yeye. Na nimwambia mbunge, tukimaliza mkutano leo tunaenda Mumias to confirm umosi kurulango uko ni bagazi sambu ngwa nomba nimkhonyikisesi wewe. Tumeelewana pale? We must be accountable kwa sababu sisi esi no kulwa tawe. Yeye mundu ndiye abola mbo Barasa mbiyesi no hani sisi ndio handout kweli. Mimi naongea mambo ambayo inatetea mwananchi wa hapa.
Nembola makhuwa ka Mumias, najua what is best for the people of Mumias, na tutaendelea kushirikiana with all the elected leaders abalarenga handout tawe. Hao ni watu ambao tutashirikiana nao ili tuhakikishe kampuni yetu ya Mumias imesimama so that we can transform maisha ya watu wetu. Na mwisho, mimi nilisema ya kwamba kama serikali ya county itashirikiana na serikali kuu, that is the only way we are going to get development hapa. Juzi nilikuwa na rais akizindua mradi wa shule ambaye alisoma, alinialika kama rafiki yake, nikaenda kule kwa shughuli ya maendeleo. Tarehe 1 nilikaribisha kinara wangu wa chama cha ODM kule Bukhungu, akakuja nyumbani tukakula chakula naye kule. Lakini kuna jamaa wengine hapa Kakamega, kazi yao ni vitina, wanaenda kuambia rais, oh, Barasa amekaribisha Raila kwake. Kwani mimi nikaribisha Raila kwangu kuna shida gani? Raila Amolo Odinga is my party leader, na mimi I have a right kukaribisha yule yeyote ambaye anapenda maendeleo. Nilikaribisha the ambassador of the United States of America ambaye alikuja hapa, ambaye ni White Megman, akakuja nyumbani kwa chakula cha mchana. Shibaba lao vitina tao. Wale ambao wanapenda vitina na wako kwa rais, walichaguliwa, walipewa nyadhifa mbalimbali, fanyeni wananchi kazi na muachane na vitina. Sawa sawa. Mimi nitakuwa mstari wa mbele to support the president in uniting the country on matters development. Kwa mambo ya chama, mimi ni mwenyekiti wa ODM. Tumeelewana vizuri? Wale wa vitina watupiliwe mbali. Wafanye nini washi? Wale wa vitina washi? Kwa sababu leo ilikuwa siku ya maendeleo ya kupera bandu banje ba Mumias West murie khongo, wamama bakupera orie khongo. Na leo tukitoka hapa baada ya mkutano.